Mara ulisema hujalipwa, sasa hivi unasema umelipwa. Which is which? Which is which, Gigi? Dada ninapunguza makasiriko. Amna, mimi sijakasirika, lakini sasa mtu analeta vitu vya anasemaje? Mimi nimefanya hivyo kwa ajili mimi najua Gigi, you're a single mother like me. Yaani mimi naona watu wengi mnaniuliza kwamba Gigi nimemchukulia nini. Mimi Gigi kiukweli sijamchukulia eti kwa sababu nataka perform. Mimi Gigi nimemchukua kwa sababu nilimuona alikuwa ni mtu ambaye kiukweli ni mtu ambaye nilikuwa namuona kama anapambana, anafanya maisha yake, anafanya nini, alafu she's a single mother, mara ni hivi. Lakini kwa hiyo nikaona na yeye angalau aje London apate platform, apate kitu kidogo na nini, promotion na nini, kwa sababu niliona kuna watu wengine wanambeza eti oh, mara hujafika Dubai, mara hujafika wapi. Mi nikasema it's fine, let me do this. Kwa nini mimi nianze kumleta mtu alafu nianze kumnyanyasa? Sijawahi kumleta mtu nikamnyanyasa. The only thing ni kwamba labda mtu unakuwa expectation yako ni kubwa, na akakuweka hoteli uitaki, na akakuweka kwake upataki, na akafanya hivi upataki. Alafu maneno ya nyie wasanii ya kusema sio oh, sijui nani hiyo, kwamba naomba niwaambie cha kwanza, mimi nyie hamwezi kunifanya mimi nikaacha kuwasaidia wasanii. Nitaendelea kuwasaidia, lakini mjue kwamba mimi hii sio kazi yangu. Mimi am a mental health nurse, na hapa nilipo niko kazini, na najua sana kudili na watu ambao they are mentally ill in their head, na ndio maana unaonaga hata Gigi akiwa juu mimi huwa najishusha because I know. Alafu mi Gigi sio priority yangu, kwa sababu ile show haikuwa Gigi White Party, ile show ilikuwa Zari White Party, na ndio maana umeona sana nimedeal sana na Zari because I know how we were planning. I didn't plan anything with Gigi. The only thing nimemleta Gigi ni hivyo tu platform na nini na kuhype na nini hivi na hivyo na hivyo, but I wasn't expecting kwamba she's gonna come sijui ya perform na nini na nini. No. Sasa mimi nimlipe dola 2,000 kwamba yeye amekuwa ameniingizia how much? It doesn't work like that. It doesn't work like that. Kwa hiyo ifike pahala you guys muwe mna Gigi hajalala kwenye kochi. Interview yake ya jana mmeisikia, anasema nimemlaza chumbani kwangu. Chumbani kwangu kuna kochi? Chumbani kwangu kuna kochi? Chumbani kwangu hamna kochi. Cha pili, Gigi aliwaambia kwamba hajalipwa, lakini sasa hivi jana anawaambia kalipwa dola 500. Which is which? Mara anasema kadi za Afrika hazifanyi kazi. Huku tunakuja sana na kazi za Afrika na watu wa Afrika wanakuja wanatumia na wanafanya shopping, zinafanya kazi. So I don't know yeye ana kadi gani ambayo haifanyi UK. Usijishikeshike sana uso unaumiza. Maskini LADYNAA, binadamu hawabebeki, bora ufuge mbwa. You're right, really. You're right kwa kweli. Lakini nataka niwaambie kitu, mi I'm not regretting kwa kumleta Gigi. See, I'm not regretting. Yeah. Kwa hiyo ndo hivyo. Kwa sababu ni Mtanzania mwenzangu, so I'm not regretting anything, na ndio maana niko hapa. Kwa hiyo na ndo maana kwa sababu Gigi ni Mtanzania mwenzangu, ndo maana nimeona ni nini nimuungishe. Alafu.
Alafu mimi kwa sababu Gigi analea, mi nimemwangalia yule mtoto nikafanya kwa ajili ya mtoto wake, sijafanya kwa ajili yake, lakini yeye anaona kama vile anateseka. Yaani mtu akifanya kitu kwa ajili ya mtoto lazima, yani kwa sababu mimi nilikuwa naona kabisa yani Gigi anapambana, basi na mimi ngoja niongeze ili angalau aweze kumwandalia mwanae na nini na nini. Alafu mimi siko hapa kujibizana na Gigi wala siko hapa kujibizana na nani, ila I'm here to clarify kwamba nilichokifanya sijakifanya kwa ubaya, na mimi sina muda wa kujibizana na mtu. Yeye kima alicho ameshaongea everything, kwa sababu Gigi alishaanza kuongea toka yuko hapa, anaongea mara promoter hivi mara sijui promoter. It's not the first time. Na yeye anavyosema kwamba sijui mimi nimemwambia anichambe Insta, the only thing ambacho yeye anajua, yeye alishaanza kuchamba kwenda live, anaongelea kuhusu promoter, na sikumjibu chochote na sijawahi kumwambia chochote, na ndio maana alivyonifuata WhatsApp nikamwambia Gigi, kila kitu umeshtaki Insta, rudi Insta, which everything you've been talking about me kuhusu Insta kwenye Instagram. Kwa hiyo kama you have an issue with me, rudi Insta, kwa sababu you've been doing live about promoter, you've been doing this about promoter. Last week ulisema promoter hajakulipa sijui nini nini. Kwa hiyo kwa nini unifate WhatsApp uongee na mimi? Rudi Insta uongee na Insta, kwa sababu Insta inaonekana ndo sehemu ya mashtaki ambayo that is where you see kwamba you can tell people, that's where you can talk to people. Do you understand? Anyway, jamani, mimi sina muda anyway, sina muda, niko kazini. I will talk to you later. I have mental health like watu wengine to deal with, namalizana nao. But anyway, I have no time za kugombana na watu. Niko kazini. I will see you later. Are you ready?
When did you go to get the
Not
No, but I'll get some of you.
What are you saying? I'm sorry.